Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka niwaeleze jambo moja juu ya Mama Rama. Kwa kweli bado sijaonana naye mpaka sasa, hata mawasiliano sijapata, bado napambana, lakini muda unakwenda sana, muda unakwenda sana mpaka Bwana amekuja kunikumbusha tena juu ya jambo hilo. Na kwa sasa hivi kwa kweli nimejisikia vibaya sana kwa muda ambao umeenda, muda ambao umeenda, muda ambao nimetoa ujumbe na muda ambao umekwenda. Kwa kweli nimejisikia vibaya sana. Nilichokiomba kwa Mungu, nimeomba rehema, nimeomba rehema zake hadi ujumbe utakapofika, hadi utakapopata ujumbe, hadi atakapopata ujumbe, utakapomfikia. Kama nilivyosema mwanzo, na sasa Mungu alichonionyesha, Mungu alinionyesha kuna mbao mbili zinakaribia nyumbani kwako Mama Rama, ziko kwenye uwanja wako, japo hazijafika mlangoni kwako. Kwa kweli kitendo hichi ndio kinifanya niombe rehema. Mungu atoe muda, asogeze muda. Amina. Hizi mbao mbili zina maana nne, mbili mara mbili. Mbao hizi zina maana nne, lakini kuna vitu viwili, yani kuna maana mbili, yani kuna vitu viwili vya kufanya ambavyo vinavyoonekana kama hizo ambazo zinavyoonekana, si zinaonekana ni mbao mbili. Kwa hiyo kuna mambo mawili ya kufanya katika damu na nyama, ili yale mambo mawili ambayo yako katika roho kutokuonekana, sawa, yatakuwa yamekwisha enda vizuri, yataenda vizuri. Amen. Kwa hiyo ujumbe wangu ni huo ambao nimeuleta leo kwa wale ambao mnafuatilia, wale ambao wanafuatilia juu ya ujumbe mbalimbali kwa watu mbalimbali ambao Bwana anatutolea, anatupa kwa ajili ya watu wake. Imeniuma sana na inaniuma sana. Na inaniuma sana sana sana. Omba Mungu, naomba msaada wako unisaidie niweze kumfikia na ujumbe uweze kumfikia na uongeze nafasi, unipe mimi nafasi, umpe nafasi. Amen. Na kuomba ujumbe huu unifikishie sana sana. Ninapambana kuhakikisha nampata, lakini na wewe pambana kisha ujumbe unamfikia. Amen.
Mungu akubariki sana. Wote sisi Mungu anatupenda sana. Wote sisi ni watoto wa Mungu. Usimdharau mtu kwa sababu wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe una gari zuri, una nini. Wote sisi ni wa Mungu. Kama nilivyokuambia katika ulimwengu wa roho, sisi sote ni kitu hichi. Japo kimwili kila mtu ana dini yake, kila mtu ana kabila yake, kila mtu ana ndugu yake, lakini katika roho havipo vyote. Kitu hichi kimoja. Na nilikueleza katika roho, walio upande wa Mungu wanakuwa pamoja na walio upande wa shetani wanakuwa pamoja. Yaani kuna alama inajua kwamba hawa ni wa Mungu, hawa ni wa shetani. Kwa mnapokuwa mnapambana katika ulimwengu wa roho, mnakuwa timu mbili tofauti. Pambana na nguvu za giza na watu wa giza, na wana giza wanapambana na watu wa Mungu na nguvu ya Mungu. Amen. Kwa sisi sote ni ndugu. Na ukishalitambua hili, hutaweka ukabila wala hutaweka udini. Sawa. Hata ule utakuwa na ila. Nakwambia upendo wa Kristo kaa ndani yako. Omba Mungu akusaidie. Kuna mtu anasema ni Mkristo, kuna mtu anasema ni mlokole, kuna mtu anasema ni mchungaji, kuna mtu anasema ni nabii, lakini haishiwi ila rohoni mwake. Haishiwi udhalimu, ufitina, unafiki katika roho yake. Omba Mungu akusaidie. Yote kwangu vilishaishaga. Havipo, niko huru. Niko huru kweli kweli. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Amina.